Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya neema ya mvua, kibali cha mvua hiki Kenya ametupa. Tunashukuru Mungu sana. Huku Mombasa, wale wako Mombasa wanaona kweli mvua inanyesha. Walio tunaona tu kabisa mvua inanyesha sana, inatunyeshea sana katika jina la Yesu. Ni baraka kubwa sana. So tuna jambo la kumwambia Mungu ni asante, kwa sababu mvua ni yake, sisi wote ni wake. Maandiko inasema ya kwamba vitu vyote ni mali ya Mungu, vitu vyote ni mali ya Bwana, vitu vyote ni mali yake, sisi wote ni mali yake, dhahabu na fedha ni mali yake, kila kitu ni mali ya Mungu. Hiyo ndio maandiko inasema. Kwa hivyo mvua ni yake na sisi ni wake. Kwa hivyo pia nilikuwa nazungumza na wewe mahali pote ulipo, kukumbusha ya kwamba nyumba hii ya Mungu hakika bado haijafunikwa, haijawekwa mabamba, bado haijafunikwa, bado iko wazi, na kweli mvua imeanza kunyesha. Juzi tumepiga mbao, ninashukuru. Lakini sasa hizo mbao venye tumepiga, venye zinanyeshewa, bado sitaoza. Kwa hivyo zikikunywa maji sana sitaoza, na sikioza tutarudi tena pale zero, tutarudi tena pale mwanzo. Ombi langu ni kwamba hata sasa tuko maombi ya kufunga, tunamalizia kesho. Tunadai ya kwamba Mungu atupe nguvu tu ya kufunika. Mimi hata nilikuwa naambia Mungu hata ningepata mabamba kama 25, afadhali kidogo sehemu ndogo yenye itabaki tutababanya kama ni hema, ile hema likakunjwe, maana lile hema yenye tumeweka linanyesha kweli, kwa sababu lilipigwa na upepo mpaka likakuwa na matundu mengi, so maji bado yanamwagika pale ndani. Na hii ni nyumba ya Bwana. Maandiko inasema nyinyi mnakaa nyumba zenye mapambo, nyumba nzuri, nyumba zinafaa, lakini nyumba ya Mungu inakaa hali ya kuharibika. Kwa nini? So Bwana anauliza hiyo swali katika ndani ya maandiko. Hiyo ni kitabu cha Hagai. Kinasema hivyo, nyinyi mnakaa nyumba nzuri, nyumba zenye mapambo, na nyumba ya Bwana inakaa hali ya kuharibika. Kwa hivyo sasa naomba tu mahali pote ulipo, mwana wa Mungu, kwa ajili ya hii kazi ya Bwana, tusaidiane tu kujenga nyumba hii. Mimi naomba tu Mungu afungue mlango tupate mabamba tu, hata kama ni 25. Mabamba 26, tuseme 26. Mabamba 13 ya mita 3 na mabamba 13 ya mita 2.5. Tukifanikiwa kwa hilo, tutakuwa tumepiga hatua. So Mungu akutie nguvu mahali ulipo, na ukuwe na mzigo tu wa kufunika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu. Tufunike tu, tufunike tu. Na utakapofunika nyumba hii, Mungu ndiye atakukumbuka katika jina la Yesu. Kenye unataka kufanya, Mungu atakifanikisha. Kenye unataka kufanya, Mungu atainua. Hata kama ni biashara unataka kufungua, Bwana atainua. Kenye unataka kufanya maishani mwako utafanikiwa kwa sababu tu ya kujenga nyumba hii. So naomba kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, Mungu akufanikishe, Mungu akubariki. Tufunike nyumba hii katika jina la Yesu. God bless you so much.